Ifuatayo ni simulizi hapa 104.1 Ukombozi FM.
Ukombozi FM.
Jumanne wiki hii katika simulizi utamsikia kijana Daniel atake kusimulia matukio halisi ya kutisha na ya kukusisimua yaliyomtokea katika maisha yake.
Akanifikisha kwenye kile chumba, akatumwa msaidizi wa mganga, kaenda makaburini, akaambiwa aende kule makaburini, aende akachimbe kaburi, apasue jeneza, atoe sanda, afu ile sanda aje nayo. Huyo msaidizi akaenda, akaja na sanda. Ile sanda ilikuwa na madamudamu, inaonekana huyo marehemu sio ilikuwa na majeraha. Ile sanda ikawa imetandikwa kwenye kile kitanda cha kamba ambacho nilikuwa mimi ndo nilala juu ya kile kitanda pale.
Ndani ya simulizi hii utapata kuyajua mazingira aliyoyapitia hadi kumpelekea kijana Daniel kuuzwa na watu pasipo yeye kujua ili atolewe sadaka katika ufalme wa nguvu za giza, yani kafara. Lakini pia atakusimulia ni jinsi gani na ni sababu zipi zilizomshawishi kumtoa kafara mama yake.
Unatakiwa uchome hapo, ukimwona mamako ametokea hapo, kufumba na kufumbua, namuona mama yangu, nashangaa namuona mama yuko mbele ya ile ngozi ya chui. Nikamchoma mama hapa kwenye moyo hapa. Nilipomgusa akarudi nyuma, akadumbukia kwenye ile ngozi ya chui pale, akapotelea.
Ni Jumanne ya wiki hii katika kipindi cha Saa ya Ukombozi kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio yake ni Alhamisi katika kipindi cha Nyota ya Asubuhi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tafadhali usikose.
Ukombozi FM.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo msikilizaji, na ikiwa leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika mwendelezo wa simulizi zetu mbalimbali zinazokujia kila siku ya Jumanne. Awali ya yote msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia simulizi zetu ambazo tumekuwa tukizirusha na we pia umekuwa ukizisikiliza kupitia kipindi hichi kizuri, na bila shaka katika zile siku za Jumanne na Alhamisi ambapo kumekuwa na marudio ya simulizi zetu. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya kijana Daniel, na hii leo tukiwa katika sehemu yake ya pili ya simulizi hii. Lakini kimsingi ni kuwa natumaini ulijifunza mengi katika sehemu yake ya kwanza ya simulizi ya kijana Daniel, ambapo Daniel alitueleza mambo mbalimbali ya kusisimua na kutisha aliyopitia katika mwanzo wa simulizi yake. Lakini nikukumbushe kuwa katika sehemu yake ya kwanza Daniel alitueleza mambo aliyokutana nayo wakati yupo na rafiki yake Yusufu, ambapo Daniel alikuwa akitueleza ni kwa jinsi gani Yusufu aliibiwa nguvu zake za kiume baada ya kuzini na mke wa mtu. Mke huyo ambaye aliwekewa mtego na mme wake asije akakutana kimwili na mwanaume mwingine, na hata kama ikitokea hivyo basi huyo mwanaume apatwe na matatizo katika sehemu zake za siri. Lakini pia Daniel aliendelea kutueleza baada ya matatizo hayo kutokea, basi yeye na rafiki yake Yusufu waliamua kuokoka katika kanisa moja huko Arusha, na kanisa hilo lilikuwa linaongozwa na mchungaji aliyefahamika kwa jina la Ruthi. Waswahili wanasema dawa ya moto ni moto, na kukimbia tatizo sio njia ya kukwepa tatizo. Maneno haya tuliyaona katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya Daniel. Baada ya yeye kuokoka haikuwa mwisho wa matatizo yake. Daniel yupo na Ruthi, lakini tunaoneshwa kijana huyo anaanza kufuatiliwa na jini lililokuwa likitaka kumtoa katika ulimwengu wa giza. Na hii leo tuko na mwendelezo wa simulizi ya kijana Daniel katika sehemu yake ya pili ya simulizi yake, na anaendelea kutufahamisha mambo mengi aliyopitia katika simulizi yake hii. Msikilizaji, nikukaribishe katika sehemu ya pili ya simulizi ya kijana Daniel, ambapo tunaenda kufahamu, je, yule mwanaume aliyemtokea Daniel na kumtaka ampeleke mtoni, je, alifanikiwa kutimiza azma yake? Na huku Daniel tayari alikuwa amekwisha kufahamu kuwa sio mtu wa kawaida bali ni jini, na tayari Daniel kashajiandaa kusubiri, je, huyo jini atarudi kesho yake au itakuwaje? Msikilizaji, nikukaribishe uungane nasi katika sehemu ya pili ya simulizi hii ili uweze kufahamu mengi yaliyomo ndani ya simulizi hii.
Basi mimi nisiwe muongeaji sana katika hili, isipokuwa msikilizaji, unachotakiwa kufahamu ni kuwa unahitaji kuwa na muda mwingi zaidi wa kuwekeza katika kufahamu huu mwendelezo wa simulizi ya kijana Daniel katika sehemu yake ya pili na hii leo na hata tamati yake. Lakini pia nikufahamishe kuna nakala mbalimbali za CD za simulizi ambazo zimetangulia. Kwa hiyo usisite kuwasiliana na muandaji wa simulizi hii Kadashi Peter Kadashi ikiwa una simulizi, maoni ama ukiwa unahitaji mojawapo ya nakala za simulizi, basi wasiliana naye kupitia namba yake ya simu ya mkononi ambayo ni 0675410549. Pia kupitia mitandao ya kijamii kwa YouTube channel yake ya Kadashi TV ambayo kwa sasa inapatikana. Hivyo basi hakikisha una subscribe ili kupata simulizi mbalimbali. Karibu sasa msikilizaji katika simulizi hii ya kijana Daniel, ikiwa ni sehemu yake ya pili ambayo sasa nasi tutaendelea kukufunulia yaliyomo ndani ya simulizi hii.
Ukombozi FM.
Nikawa nimeambiwa kwamba atarudi tena yule mtu kesho saa 4 asubuhi atarudi, na atakaporudi mimi nisiogope kwa sababu Mungu amenipa nguvu za kuweza kushindana naye. Kwa mimi nikaanza kuogopa, nikasema sasa akirudi huyu mtu lazima nideki chumba kizima, nihakikishe kwamba atakapokuja na kuingia humu asiingie na viatu, kwa sababu nilianza kuwaza, kwa sababu kama nimeambiwa ni pepo sio mtu, huenda na makwato. Kwa hiyo nikaanza kuwaza kwamba atakapokuja tu lazima avue viatu. Kwa hiyo hiyo asubuhi yake nikawa nimeamka na marafiki zangu, tulikuwa tuko pamoja, tulikuwa tumeshajiandaa. Yaani nikasema ni hapa akija nitajishindania hata kimwili. Yaani nitapigana hata kimwili kwa sababu siwezi kukubali kwenda. Siwezi kukubali kuchukuliwa kama alishindwa wakati mimi sijui na hataweza kwa sababu mimi nishajua. Nikawa nimeshawaambia na marafiki zangu, yaani msije mkakubali mimi nikabebwa. Yaani hapa tutapigana hata kimwili, tukishindwa kiroho kimwili tunaingia tunapigana naye huyu mtu, mimi siendi. Sasa huyu mtu akawa muda ule nimesha deki chumba, nimeshamaliza. Ghafla mtu huyu hapa ameingia ndani. Na wakati ameingia, yani hajagonga hodi, ameshaingia na ameshakaa tayari. Nikamwambia sasa vipi, mbona umeingia? Hata hodi hujapiga, afu umeshaingia ndani umeshakaa. Vipi viatu si tumevua viatu, wewe umeingia na viatu? Akasema mimi nikivua viatu vyangu hapa hamna mtu wa kukaa hapa. Kwa nini? Akasema viatu vyangu mimi miguu yangu inanuka sana. Yaani nikivivua hivi viatu hakuna mtu ambaye anaweza akakaa. Sawa, akawa ametuzuga kwa hivyo. Sasa wakati tumekaa pale natafuta jinsi ya kumuingilia, kumwambia wewe sio mtu.
Sasa uliambiwa kwamba yule sio mtu, si ndio? Ni jini. Na umedeki kabisa, unataka akifika avue viatu aingie ndani umuone miguu kama ana kwato na wala hana kwato. Ghafla akawa ameingia mle ndani. Haukuwa na hofu wala kuanza kumuogopa kwa sababu labda kwa sababu ya mazingira namna ambavyo aliingia?
Niliogopa kwa wale mazingira ambayo alikuwa ameingia. Sema nilikuwa najipa moyo kwa sababu pia ilikuwa ni asubuhi. Yaani sio usiku, watu ni wengi. Nikasema yani hapa hawezi kunibeba. Yaani hapa nitapiga hata makelele maukunga kusudi nijitetee. Kwa hiyo mimi sikuogopa. Ila tu hofu yangu ni kwamba sija kanivamia akanishika. Kwa hiyo ndio nilikuwa najitahadhari kwa sababu niliambiwa kwamba ile cheni alikuwa ameivaa. Kweli nikaiona kwa muda huo. Ile siku ya kwanza sikuwa nataka sana kumfuatilia kile alichokuwa amevaa. Lakini hivyo ambaye ile cheni ni usafiri wake, nikawa nimemwangalia kweli nikamwona amevaa cheni fulani hivi. Kwa hiyo nikawa najiamia, sija kanirukia akanishika.
Na hiyo cheni ilikuwaje?
Cheni ilikuwa ni cheni ya ushanga, afu ilikuwa ina kidani cha ramani ya Afrika cha kifuu cha nazi. Ilikuwa imeandikwa andikwa pale. Kuna maneno yalikuwa yameandikwa andikwa pale. Kwa hiyo mimi nikawa nimeogopa. Nikawa nimetulia pale najiuliza sasa nitaanzaje huyu mtu kumuingilia. Nikaanza kumwambia, mbona jana wewe ulikuwa umeondoka hapa? Tulikuwa tumekubaliana twende kanisani. Ulikuwa umeenda wapi? Nilikwambia twende kanisani. Akasema hapana. Mimi hapa tumetoka hivi nikaenda kukojoa mkawa mmeniacha. Nikamwambia sawa, lakini mimi ninavyojua wewe umeshajua Mungu naye muabudu ni nani. Akaambia unaongea maneno gani? Nikamwambia mimi nishakwambia wewe umeshajua Mungu naye muabudu. Jana hukuja hapa kwa nia nzuri, ulikuja kwa nia mbaya wewe. Ulikuwa umekuja kunichukua unipeleke si unipeleke wapi? Kwa nini ulikuwa umekuja kunichukua mimi? Ina maana katika manyumba yote haya manyumba kibao yamejaa hapa. Yaani ukapita nyumba zote huko, ukapita kote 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 kote, ukaja ukaingia kwenye hii nyumba hapa. Alafu hii nyumba pia ina vyumba vingi. Ukaja ukaingia kwenye chumba chetu. Alafu pia kuna marafiki zangu hawa hapa wako kibao. Wote hawa kuwafuata ukaja kunifuata mimi nimefanya nini? Akaruka, akaambia wewe usiniletee imani zako za ajabu hapa. Usiniletee imani zako za ajabu. Kumbe alikuwa ananifanya mimi ili kama nabahatisha au vipi? Nikamwambia sikiliza.
Kwanza jana ulivyoniambia nikusindikize mtoni, ulikuwa hutaki twende mtoni. Ulikuwa unataka tukitoka tu hapo nje unichukue. Hiyo cheni uliovaa sio cheni. Ulikuwa unataka uishike afu utoweke na mimi. Ulikuwa unataka unipeleke wapi? Na wewe ni nani? Na kwa nini umetumwa kuja kunichukua mimi? Ndio baadaye akaanza kuniambia, wewe Dani, wewe shukuru sana Mungu, wewe shukuru sana Mungu unayemwabudu, na kinachokuokoa ni kwa sababu unaabudu katika roho na kweli. Hicho ndicho kimekusaidia. Alafu unawaona hawa wote hawa marafiki zako ambao wako hapa, yani ukianguka wewe hawa wote hawa wasali hawa, kwa sababu yani hawa, yani imani yao imebebwa na wewe. Yani wewe unavyosali vile ambavyo unaenda kanisani, na hao marafiki zako ndio wanakufuata wewe. Kwa hiyo yani ukianguka hakuna naye sali hapa. Na sehemu ambapo nyinyi mnasimama kuomba huwa mnaharibu sana vitu vyetu. Ndio maana nimetumwa kuja kukuchukua wewe, na kwa sababu kuna vitu mmeshaviharibu vingi sana, nimetumwa nije nikubebe, nikuchukue, na ningekupeleka sehemu mbaya. Yani hiyo sehemu ungelia, ungelia na ungewaonaga watu ambao walizikwa. Watu wakaanza kusema alazwe mahali pema peponi, zile sala za makaburi, lakini hao watu hawakufa, walihamishwa tu katika mazingira fulani hivi, lakini hao watu tunao sisi. Na mimi hapa nimetumwa kuja kukuchukua wewe. Kwanza hapa chumbani kwenu hapa kuna vitu vyetu vingi sana, kuna vitu vyetu kibao ambavyo viko humu chumbani kwenu. Nikamwambia vitu vyenu vitu gani? Akasema niruhusu nivitoe. Nikamwambia hapa hamna kitu chenu, kitu chenu kiko wapi? Akasema wewe niruhusu nitoe. Nikamwambia sawa, na kuruhusu, anza kuvitoa. Akaanza kuinuka, akaenda kwenye nguo, akawa anachukua nguo, anazigeuza, anaangalia. Sasa nilikuwa kipindi kabla sijaokoka, nilikuwa napenda kuvaa nguo zenye mafuvu, mapicha mapicha ya ajabu, maandishi ya ajabu ajabu. Mimi nikiona nguo kama hiyo hapo, ndio roho inanivuta kwenda kuinunua. Na zile nguo kipindi ambacho nikizivaa zile nguo zilikuwa, kuna nguo fulani nilikuwa nikivaaga, ilikuwa na lifuvu likubwa, afu imechorwa ua la rose kubwa. Lakini ile nguo nilikuwa nikivaga sana sana, napenda kuivaa siku ya Jumamosi. Afu nikivaa ile nguo inanipa yani kiburi. Yaani nikiwa natembea barabarani najiona mimi ndio mimi, hakuna mwingine kama mimi. Najiona mimi ndio mimi. Kwa zile nguo nilikuwa nikivaa wakati mwingine nakuwa kiburi, afu najiona kwamba naweza nikapigana na mtu yoyote na hawezi kuniweza yani.
Na kwa nini ulikuwa unaivaa hiyo nguo Jumamosi pekee?
Yaani sijui kwamba ni kwa sababu gani, lakini nilikuwa nimewekaga tu kwamba ikifika Jumamosi ndio nguo napendaga kuivaa. Afu nikiwa nimeivaa hiyo nguo, kama naenda sehemu hata kama ni mbali vipi, najisikia kutembea kwa mguu. Afu napita sehemu ambayo ina mitaa ya watu. Na nikipita hizo sehemu zenye mitaa ya watu nakuta wasichana. Wasichana wanakuwa sana, yani kama vile inakuwa na mvuto kwa wadada, kwa sababu ile nguo ilikuwa liua limechorwa. Kumbe ile nguo katika ulimwengu wa roho ilikuwa na maana. Akaniambia hii nguo kuna mwenye nayo ambao ndio brand yake. Yani akikukuta anaingia ndani yako kwenye mwili wako kwa sababu umevaa nguo yake. Kwa hii nguo ina nguvu, ilikuwa imewekewa mikono kabisa.
Na huyo mwenye hiyo nguo yuko wapi?
Anasema yupo kwenye ulimwengu wa roho. Yupo katika ulimwengu wa roho. Ila yeye ananijua, huyo mtu ananijua, ila mimi simjui. Ila yeye ananijua na anajua mimi na nguo yake. Na kupitia nguo yake mimi nimejiunganisha na yeye. Kwa hiyo akatoa nguo nyingi, akasema hizi nguo ni za kwetu, akachukua na viatu, akaanza kusema hivi kwamba, nikamwambia kwa nini unasema nguo ni ya kwenu wakati mimi nguo nimenunua mimi mwenyewe? Nguo nimenunua mimi kwa fedha yangu afu unasema ni ya kwenu. Akasema hivi, hizi nguo kuna viwanda visivyoonekana. Vile viwanda visivyoonekana wao wanapotengeneza kule katika ulimwengu wa roho, wanavyovizalisha vile vitu huwa vinawekewa mikono na mapepo. Mapepo yanakuwa yanawekea mikono vile vitu, vinawekewa nguvu. Kwa kama ni boxer zinakuwa zinawekewa nguvu kwamba atakayevaa hii boxer, either kama ni mwanaume labda maumbile yake, sehemu zake za siri labda zisiwe na nguvu, zife, au awe mzinzi, yani ajikuta anashindwa kujizuia. Yani ukivaa tu hiyo nguo unakuwa na mtu ambaye una tamaa za kutaka kukutana na wasichana. Na kama ni mdada anaweza kavaa ile akajikuta atulii kwenye ndoa yake. Kwa kuna nguo kama ni bra au zingine zilete magonjwa kama ni kansa ya matiti, unakuta mtu kavaa brazia inakuwa ni chanzo cha kupata ugonjwa fulani. Kwa akawa anasema kuhusu zile nguo, nikamwambia sasa huko kwenye viwanda vikoje? Ina maana huko kuna miji au kuna nini? Akasema kuna miji isiyoonekana, kuna miji inayoonekana, miji isiyoonekana. Kwa huko kote kuna ufalme kabisa, kunatengenezwa vitu kibao, vyakula kibao vinakuwa vinazalishwa kule.
Umetueleza kwa habari ya nguo, na sisi ni watu ambao tunanunua nguo, unaenda sehemu yoyote unanunua, unavaa, unanunua, unavaa. Hizi nguo zikoje ambazo sio sahihi kuvaa? Hizi nguo ambazo zinatumika kwenye ulimwengu wa giza.
Ukombozi FM.
Jumanne wiki hii katika Simulizi utamsikia kijana Daniel atake kusimulia matukio halisi ya kutisha na ya kukusisimua yaliyomtokea katika maisha yake.
Akanifikisha kwenye kile chumba, akatumwa msaidizi wa mganga, kaenda makaburini, akaambiwa aende kule makaburini, aende akachimbe kaburi, apasue jeneza, Sanda, afu ile sanda aje nayo. Huyo msaidizi akaenda akaja na sanda. Ile sanda ilikuwa na madamudamu, inaonekana huyo marehemu sio ilikuwa na majeraha. Ile sanda ikawa imetandikwa kwenye kile kitanda cha kamba ambacho natakiwa mimi ndo nilale juu ya kile kitanda pale.
Ndani ya simulizi hii utapata kuyajua mazingira aliyoyapitia hadi kumpelekea kijana Daniel kuuzwa na watu pasipo yeye kujua ili atolewe sadaka katika ufalme wa nguvu za giza, yani kafara. Lakini pia atakusimulia ni jinsi gani na ni sababu zipi zilizomshawishi kumtoa kafara mama yake.
Unatakiwa uchome hapo. Ukimuona mamako ametokea hapo, kufumba na kufumbua, namuona mama yangu, nashangaa namuona mama yuko mbele ya ile ngozi ya chui. Nikamchoma mama hapa kwenye moyo hapa. Nilipomgusa akarudi nyuma, akadumbukia kwenye ile ngozi ya chui pale, akapotelea.
Ni Jumanne ya wiki hii katika kipindi cha Saa ya Ukombozi kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio yake ni Alhamisi katika kipindi cha Nyota ya Asubuhi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tafadhali usikose.
Ukombozi FM.
Kuna nguo fulani ambao unaweza ukaivaa ukajikuta ulikuwa una raha, lakini umevaa tu hiyo nguo ghafla unakuwa na huzuni. Kuna nguo ambayo unaweza ukaivaa, yani ulikuwa uende hivi ukajikuta umeenda sehemu nyingine. Kuna nguo ambayo unaweza ukaivaa hata ukaenda kanisani usipokee. Leo unajikuta uko kanisani unalala, au upo kanisani, yani kuna kitu kingine kiko kwenye mwili wako, kumbe sababu ni ile nguo ambayo umeivaa. Kwa kuna nguo ambazo zina roho, yani unaivaa nguo inakusababisha yani uwe na kiburi, hakuna hata kusalimia watu, kisa ni nguo ulioivaa. Ukipita unajiona wewe ndio wewe, kisa ni lile vazi ambalo wewe umelivaa, wewe hujui. Lakini wakati mwingine unakuwa kama utabiriki, mara usalimie watu, mara usisalimie. Yaani unakuwa ni mtu ambao kumbe ni aina ya mavazi ambayo unayavaa. Kwa hiyo vazi linakuwa lina nguo, lina nguvu, inakusemesha.
Na labda hayo ambayo mavazi yamewekewa mikono, kuna mengine yana maandishi, mengine hayana maandishi. Kwa mfano labda tuchukulie kwa picha inayoonekana watu ambao nguo tumezoea kuzivaa, ni nguo zipi hasa ambazo ukiona tu na hii na alama fulani iko hivi inatumika sana kwenye ulimwengu wa giza?
Kuna nguo unakuta kuna mapikipiki fulani lilikuwa limechorwa bonge la pikipiki pale. Kuna nguo nyingine unakuta imechorwa mtu, yaani mtu mwenyewe unapomuona hivi ni mtu ambaye uso wake ni kama vile kapakwa chokaa uso, ni mtu kachorwa pale. Yaani akiwa na maisha kama vile ni jini fulani, vampire. Nguo imeandikwa vampire. Yaani manguo yenye mafuvu, manguo yenye mavitu vitu tu ya ajabu ajabu, majina ya ajabu ajabu. Hayo ndio manguo hasa wao wanayatumia. Alafu pia kwa sababu wanajua watu watakuwa washakariri, wengine wanaogopa, tunakwepa zile nguo ambazo zina mafuvu. Kuna vilebo, unakuta huku kwenye nguo huku nyuma huku kuna lebo, huku kwenye nguo shati lako kwa nyuma hapa kuna hii lebo. Hii lebo hapa kuna alama wanakuwa wanaiweka. Kwa hiyo ukikwepa huku unajua huku nyuma huku nguo iko vizuri haina alama yoyote. Lakini kuna alama isiyoonekana wameweka huku kwenye lebo ya nguo. Kwa hiyo yani labda ukichukua uiombee hiyo nguo ndio unaweza ukawa salama. Au vifungo, kifungo tu kinaweza kuwa kiko kwenye style fulani, kumbe kimewakilisha kule chini. Kwa mavazi yanachangia sana. Mavazi ya ndani, mavazi hata ya nje, hiyo ni suruali, iwe ni kiatu chochote kile. Huko chini pia na wao wanatengenezaga hivyo vitu, wanakuwa wanavitengeneza.
Vijana wana nguo zao, na vijana ukikutana mtaani kuna mtu mwingine unakuta ni mpole kabisa, mwingine ana jazba, mwingine anatembea kwa malingo na kujituna kwa madaha yote alionayo. Hivi nguo zinawezekana ni sababu ya vijana wengi ambao pia hawa ndo wako kwenye mzunguko mkubwa wa kuvaa nguo ambazo zina machata, zina mapikipiki, alama yote ya nyoka.
Sawa, sababu ni ile roho ambayo iko ndani yao. Ile roho iliyo kuingia ndani yako yenyewe ina mavazi yake. Kwa hiyo inakuta unapotaka kwenda kununua nguo, ile roho inakuwa inakuongoza kwenda kuchukua kitu fulani, aina fulani. Ni kama vile watu waliookoka. Yaani ukiwa umeokoka, uko vizuri na Mungu wako, ukiwa unaenda kununua kitu, kuna ile Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hiki nunua. Utaangalia mimi ni mtu wa kusali kila siku, kwa hiyo nanunua nguo ambayo itafaa kuvaa kanisani hivi. Sasa unakuta wale vijana wanapoenda kununua nguo, mara nyingi wanakuwa wanaongozwa. Ndio maana unakuta vijana wengi, unakuta mtu ana hela, lakini uvaaji wake anavaa nguo za ajabu ajabu. Yaani jinsi aliyoivaa jinsi ilivyo ilivyo, nguo ya juu alivyoivaa jinsi ilivyo ilivyo. Yaani yeye ndo anajiona kapendeza, kwa sababu ile roho inakuwa inamuonyeshia kwamba, inamuaminisha kwamba umependeza. Lakini wewe mtu mwingine unaweza kumwangalia hivi, huyu kijana kavaaje? Wewe unamshangaa, lakini yeye anajiona kabisa ndo kapendeza na anapita kila mmoja aweze kumuona. Kwa hiyo haya mavazi yana shida. Mimi nikamwambia sawa, kwa umesema hizo nguo ni za kwenu, sawa. Na sasa katika huo ulimwengu kuna watendakazi, yani wako wamejigawa katika vipengele. Kuna wengine wanatumaga mahospitalini kwenda kutoa mimba za watu, yani mimba ambao haijafikisha miezi 9 inatolewa, kwa sababu kule chini kuna watu ambao wanakulaga ile nyama wale watoto ambao hawajafikisha miezi 9, wale watoto ambao ni njiti, wale mandebile ndio wanachukuliwa wanapelekwa kule. Alafu pia wanaendaga hospitalini kusababisha vifo. Mtu ambaye alikuwa anatakiwa asife, wanasababisha afe. Alafu kuna manesi ambao wanawatumia wao, madaktari ambao wanawatumia kuwafanya watu wafe. Kuna mapaka wengine wanaenda mahospitalini wanajigeuza kuwa mapaka. Na ndio maana kuna mahospitali mengi ukifika mapaka yamejaa mengi, kumbe mengine sio mapaka.
Yako kwa ajili ya kuua watu na kuwachukua roho zao na nafsi zao.
Na umetueleza sasa kwa habari ya kutoa mimba, wanachukua mimba, wanatoa ile mimba, wanazitoaje kwa wazazi hao, wanatoaje hizo mimba wao?
Katika ulimwengu unaonekana, mtu unaonekana inatumiwa tukio kama vile imeharibika. Katika ulimwengu wa roho inakuwa ni kinimacho, yule halisi hayupo, amechukuliwa. Kwa kile ambacho kimetolewa au kimetoka kimeharibika, sicho, ni kile ni feki, ila ule mtoto mwenyewe hayupo, amebebwa. Afu ikachwa ile kopi tu kwamba ionekane kama ushahidi kwamba mimba iliharibika, imefikisha miezi 8 ikawa imetoka, ikaharibika, au nimezaa mtoto amekufa. Kumbe yule ni mwingine, yule halisi hajafa, kuna sehemu amechukuliwa na anaenda kuliwa nyama, au anaenda kukuzwa kule, wanaenda kumkuza, wakimkuza wanamrudisha kwa matukio mengine huku duniani. Kwa anakuwa ni mtoto wa roho, ni watoto wa rohoni, watoto ambao sio wa kawaida, anakuja kufanya mambo ya ajabu duniani hapa. Kwa hiyo akawa ameniambia hivi, we Dani, yani hiyo sehemu ambayo mimi ningekupeleka, kuna ndugu yako amekufa siku sio nyingi zilizopita, ungemkuta. Na sisi hapa huwa tunaendaga makaburini. Tukifika makaburini pale tunanyosha fimbo. Tukinyosha fimbo hivi, kuna watu wanaamka, makaburi yanapasuka. Kuna watu wanaamka, tunawapeleka kwenye kazi, kama ni mashambani, kama ni ziwani kwenda kuvua, kama ni kwenda kupakia mamizigo kwenye mameli, wanafanyishwa hizo kazi. Alafu wakishapiga zile kago, wakimaliza, tunawarudisha, tunawaswaga mpaka makaburini, tunanyosha fimbo, wanarudi, tunawalaza tena. Kwa hiyo inakuwa ndio nyumba yao. Wanakinyosha. Kwa hiyo ni misafara ya wafu, wanaenda kuamshwa kwenye makule makaburini, wanapelekwa kwenda kufanya kazi. Akasema na ndugu zako wengi tunao, na wako wengi ambao tunao. Na mimi hapa kuna ajali fulani ilitokea, akaanza kutaja maajali ambayo yalishatokea, mimi najua. Akasema yeye ndio alikuwa anayafanya, mimi hapa nilikuwa nafanya. Sasa nikamwambia wewe hapo umeambiwa utubu. Akasema Dani, wewe hapo kwanza, jana nilipokuwa nataka kuja kukuchukua, nilikuwa nimekuja kukuchukulia hapa hapa chumbani. Yaani nilikuwa nikufuata hapa kwenye meza nikuvamie. Lakini nilipokuwa nataka kukuvamia, wakati pale umekaa kwenye meza, nilikuwa naona kuna moto umekuzunguka. Wigo wa moto umekuzunguka. Kwa hiyo nilivyokuambia tutoke unisindikize mtoni, lengo langu lilikuwa utoke tu nje ya chumba, kwa sababu nilikuwa nimejua kwamba kwenye ule moto pale ukitoka ule moto unauacha pale. Ndio maana nikawa nimekushauri utoke. Lakini ulivyoniambia niondoke nirudi, mimi nikawa nimekubali. Na nilivyoshindwa kula kile chakula, yani kile chakula nilikiona ni kama moto unawaka, yani makaa ya moto, yani volcano inawaka. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa kula. Sasa wewe, nikamwambia hivi, sasa wewe ni nani? Akaniambia sikiliza, mimi hapa ni mtu, lakini mtu niliokuwa nimeibiwaga nikiwa tangu mtoto. Mimi hapa nilipo sijui kwetu. Nikamwambia uliibiwaje? Akasema mimi hapa nilikuwaga nimelala usiku. Nimelala, nina kaka yangu alikuwa ameendaga kutafuta mali. Yule kaka yangu alikuwa ni mchimba madini. Alivyoenda kutafuta mali, akaambiwa amtoe mtu atoe sadaka kubwa ambayo itakayosababisha yeye apate zile mali, kwa sababu ametafuta kwa kipindi kirefu hajapata. Kwa hiyo akaambiwa atoe sadaka ambayo itakuwa ni kafara. Akasema anamtoa mama yake. Yule mganga akakataa, akasema tumtaki mama, tunamtaka huyu kijana, huyu mdogo wako. Yule kaka akawa amekataa, akasema hapana, sisi tunampenda huyu mdogo wetu, na mimi nafikiri kwamba huyu mdogo wangu ndo nitakayemsaidia. Mimi kama mama nakupa, lakini mdogo wangu simtoi. Yule mganga akamwambia huyu kijana nipeni, simuui, ila nipeni tukao namtumia na mtakuwa mnamuona yuko hai kabisa, msiogope hata kufa, ila namuiba tu, nitakuwa namtumia kwenye kazi zangu, atakuwa salama kabisa. Yule mkaka akawa amekubali kumtoa yule mdogo wao. Sasa yule mdogo anasema kwamba yeye alikuwa amelala usiku. Alipokuwa amelala usiku akawa anaota amekuja kuchukuliwa na mwanamke mmoja hivi. Na lile gari, hilo gari lilikuwa ni mafuvu manne, afu yale mafuvu yamechomekwa mifupa kwenye jicho hili na jicho hili, ikatengenezwa kitu cha kukaa hapa mwanadamu hapa juu. Kwa akawa amekuja kufuatwa na huyo mwanamke. Mwanamke mwenyewe ana jicho moja hapa katikati ya paji la uso. Akawa amempakia, afu ana ziwa moja, ana jicho moja. Akawa amempakia kwenye lile nani, akamwambia nishikilie, fumba macho yako usiyafumbue. Wakawa wamesafiri mpaka akafika India. Walipofika India akaambiwa hapa ni India. Sasa ananiambia tokea muda huo mpaka pale alipo pale chumbani kwangu, yeye yuko kwenye ndoto. Yaani yeye mpaka, yani ni miaka mingi kweli, lakini anadai kwamba hajawahi kuamka pale alipolala mpaka muda huo yuko na mimi ni mtu mzima, ni kijana mkubwa, ukimwangalia kama miaka 25 hivi. Lakini anasema kwamba yeye alikuwa amelala akiwa na miaka 5. Tokea hapo hiyo ndoto anaikumbuka, na yeye yuko kwenye ndoto, hajawahi kuamka.
Kwa mpaka na lile jini lilivyokutokea na maisha aliyokuja nayo pale kwake ilikuwa ni ndoto.
Yeye anasema yeye anadai ni ndoto, yuko kwenye ndoto.
Na huko alikolala nyumbani wanamuonaje?
Huko ametoeshwa kule hayupo, lakini yeye anadai amelala.
Kwa kumbe chanzo siku ya kwanza toka alivyolala akaota ile ndoto hakuamka.
Hakuamka.
Kwa yale matukio ambayo anafanya pengine labda kwenye zile ajali ambazo alikutajia kwamba kuna ajali ambazo amesababisha, matukio ambayo huwa anatumwa kuja kuchukua watu duniani kuwapeleka kuzimu, ni maisha ambayo anaishi kwenye ndoto.
Hakuamka. Ni maisha ambayo anaishi kwenye ndoto. Ila alivyokuwa amechukuliwa, cha kwanza alipelekwa darasani, akaenda kufundishwa.
Akawa anafundishwa jinsi ya kupindua magari, jinsi ya kusafiri. Ukiwa duniani ukitaka kwenda kule unaendaje? Kwa hiyo ni elimu ambayo alikaa darasani kabisa, anaona kabisa anafundishwa na akahitimu na akaingia kazini.
Kwa elimu inayotolewa kuzimu ni sana hii elimu ambayo tunapata huku duniani.
Kila idara, kuna idara nyingi. Kuna idara za mapepo kwa ajili ya kutoa mimba, mapepo kwa ajili ya kuua watu kwenye mabarabarani, mapepo kwa ajili ya kuchukua nyota. Yaani hao tu ni section yao tu, yani makundi makundi, kwa ajili ya kuchukua nyota, kwa ajili ya kuteka nafsi, kwa ajili ya kuchukua damu. Wengine wanakuja na madrum kabisa. Madrum katika ulimwengu wa roho linabebeka kabisa, wanakuja ajali zikitokea tu, anayesababisha ajali ni mwingine, afu wanaokuja na madrum wa kuchukua zile damu ni wengine. Kwa ajali ikiwa imetokea, ajali ambayo ni ya mapepo, watu wakipasuka vile vidonda vyao vinakuwa ni vikavu. Hata uoni damu nyingi zimemwagika, ila vile vidonda vinakuwa ni vikavu, damu imeshachukuliwa. Kwa yeye akawa anadai Arusha kuna daraja fulani vile inaitwa daraja la Tunduma, pale wameua sana. Kuna trekta moja hivi ilikuwa imepakiaga wachezaji 12 wa mpira kwenye tela nyuma. Trekta, wewe fikiria tu trekta jinsi ilivyo, kwanza ni ngumu kuanguka, lakini ile trekta eti ilianguka ikapindua lile libodi, ikapindua wale wachezaji wakafa wote. Kwa akadai kwamba amefanya matukio, akamwambia wewe hapo nimetumwa nije nikuchukue, lakini sasa nimeshindwa. Yaani kila nikitaka kukuchukua naishiwa nguvu, nimeshindwa. Nikamwambia sasa hiyo cheni tumeambiwa kwamba ni usafiri. Hiyo cheni unasafirije? Akasema sikiliza nikwambie, kuzimu ziko za aina tatu, na mimi naishi kuzimu ya juu, lakini pia huko chini huwa naendaga, lakini mimi niko huku juu. Nikamwambia juu wapi? Akasema hivi, kuna kuzimu ya baharini, kuna kuzimu ya huku kwenye nchi kavu, afu kuna huku juu. Huku juu akasema ni ulimwengu wa mapepo. Huwa wako huku wanatanda, ni wengi, kusababisha kuleta uzito kwa mtu yote anayesimama anasema anamtafuta Mungu, wanawaka uzito hakuna. Yaani umejifungia kwenye chuma unataka kuomba, wao wanatanda, wanakuwekea kipingamizi, kizuizi ili wewe usiweze kuomba. Kwa hiyo sasa yule jini akasema hivi, mimi hapa hamwezi kunisaidia kwa sababu mimi hapa nimegeuzwa ni kama sio mtu. Kwanza hapa ninapoongea na nyinyi mimi sina uti wa mgongo. Uti wa mgongo ulishatolewaga. Yaani mimi sina. Ya kwa hapa naweza nikajiangusha hivi kwa nyuma, nikaanguka kabisa kama linyama tu hivi, kama vile ambavyo unaweza yani ukafanya kamba hivi, ukaifanya hivi, ukaigeuza. Na mimi niko kama kamba, naweza nikajiroll hivi kabisa. Kama hamtaogopa niambieni niwaonyeshe. Nikamwambia tuonyeshe. Akawa amesimama hivi wima, amesimama hivi wima, amejinyosha. Alafu akajidondosha hivi kwa nyuma, lakini hakuanguka kabisa, akaangusha kuanzia kwenye kiuno hapa, akaangusha kiwiliwili kikaja kikalalia miguu hivi, alafu akarudi tena hivi, akajiangusha. Yani hana uti wa mgongo kabisa, ni nyama hapa. Anadai kwamba alipokuwa amechukuliwa akaenda kubatizwa kwenye kisima kimoja huko chini huko, akaenda akafanywa ubatizo, akageuzwa, akafika nusu mtu nusu pepo, ndo akatolewa na uti wa mgongo.
Alikuwa anasimamaje sasa kama hana uti wa mgongo? Maana hiki ndo kina shape figure ya mwanadamu.
Sasa ile ndo anatuonyesha kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Kwa anadai kwamba mnavyosema kwamba munisaidie mimi hamtaweza kwa sababu mimi sio mtu. Yaani nishageuzwa tayari na mimi sijui kwetu, nishapotoshwa, sipajui kwetu. Na hapa mimi yani hapa tuko wengi.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiinama hivi kwenda mbele ninavyoinama, kwa yeye ndo alikuwa anainama kwenda nyuma.
Wewe unavyoinama kwenda mbele, yeye ndio alikuwa anainama kwenda nyuma hivi.
Lakini kuna watu ambao wanafanya mazoezi wanaweza kuinama, anashusha mikono taratibu.
Sio style hiyo. Unashusha mikono tofauti, lakini kuna umbali fulani unaenda hivi. Sasa yeye alikuwa yani huu mgongo ulilalia hapa kwenye miguu kabisa. Yaani ukajikunja hivi. Kitu ambacho kinaonyesha kabisa hapa hana kitu kinachomzuia. Kwa sababu ukinama hivi, ule uti wa mgongo unakufanya wewe unaenda kwa umbali.
Ndio.
Mikono inaenda kushikia mbali. Ila yeye akinama hivi, hii mikono, viganja vya mkono vinashika huku kwenye visigino.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo tu cha yani
Tena sio kwamba anainama kwa kuchukua kama hivi anafanya mazoezi. Yaani tu anajiangusha tu hivi, pu pu, anarudi hivi.
Na baada ya kuona sasa hilo tukio na akakwambia yeye sio binadamu, nusu mtu nusu pepo, ilikuwaje?
Baada ya kuona ile tukio, kiukweli kwanza alivyojigeuza hivi akarudi hivi, pale uoga ukaingia. Kwa sababu alikuwa ana ishara anazifanya kwenye macho. Alikuwa anafanya vile afu anakaza macho kwenye ukuta, anakaza macho kwenye ukuta. Sasa sisi tukamwambia hivi, na hiyo kofia uliyoivaa, mbona hiyo kofia imechorwa kondoo? Kondoo afu kuna mapanga, ina maana gani? Akasema hawa kondoo ina maana kabisa. Hizi alama zina maana kondoo ni nyinyi hapo, na haya mapanga ni sisi hapa maajenti wa shetani. Kwa hiyo tunataka kuja kuwachukua tuwapeleke huko chini. Na hapa sasa hivi ninavyozidi kuongea na nyinyi naishiwa nguvu. Nikamwambia kuna neno nimeambiwa nikuambie, eti wewe utubu. Sasa wewe kama ni pepo, wewe utatubuje? Nimeambiwa wewe utubu. Akasema mimi siwezi kutubu. Nikamwambia unatakiwa utubu. Tukamwambia vua hiyo cheni. Akaa anagoma. Tukamwambia vua hiyo cheni. Wale wenzangu wakawa wamesimama. Wakawa wote wamesimama, tukawa tumezunguka hivi. Nikamwambia vua hiyo cheni. Nikawa natumia sasa mamlaka. Vua hiyo cheni kwa jina la Yesu na kuamrisha uvue hiyo cheni. Wakati namwambia avue ile cheni, Akasema nipe kwanza hiyo sala ya toba ambayo nataka unipe. Akapiga magoti. Nikamwambia nyanyua mikono juu. Akavua ile kofia, nikamwambia sema Bwana Yesu. Akasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Wakati anakiri, nilipomwambia sema kuanzia leo, ili akiri kwamba yale mashetani hayataki tena. Akanyongwa, akakabwa, yani akakabwa kabisa, yani kama hapa kwenye koo hapa ameshikiliwa, analia kabisa, amekabwa, yani sauti haitoki tena, yani kama kwenye kuna mikono imemkamata hapa kwenye koo, imemkamata hapa kwenye koo, amenyongwa astaje. Hasa wakati huo ile cheni ikawa imekatika, ikawa imeanguka chini. Ilivyoanguka ile cheni chini hivi, akawa ametoka pale mlangoni, akawa amekimbia, lakini ile cheni akawa ameiacha pale. Ile cheni alivyoiacha pale, tukaenda tukachukua mafuta ya taa, tukaimiminia ile cheni, tukaanza kuiwasha. Ile cheni ikawa haiungui, haiungui, yani tukiwasha moto hivi ni kama maji, yale mafuta ya taa ni kama maji, ikawa haiungui. Kwa hiyo akawa ameondoka, amekimbia.
Kwa hiyo hata moto ukuwaka.
Moto haukuwaka kwenye ile cheni. Ile tulivyodumu tukapata kama ufunuo fulani kwamba tunachoma huku tunakemea. Wakati tunakemea ile cheni ndio ikawaka. Ilivyowaka yule mtu lakini akawa ameondoka, akawa amekimbia, akawa ameondoka. Kwa hatukujua kwamba ameenda wapi. Hatukujua kwamba ameenda wapi. Kwa siku zikawa zimeenda, huyo mtu akawa ameondoka hivyo. Sasa Ruthi kule kanisani nikaa nimeenda, nikaa nimemwambia mchungaji, mimi hapa nilikuwa nimeona tukio hili, naye akaniambia usiogope. Ikaonekana kama hii kitu kama anakijua, kama kuna yani kati ya yeye na lile tukio kama vile yani kuna kitu ambacho kuna connection fulani, kwa sababu alipuuza fulani akasema usijali, usiogope, si ameshashindwa, ameshashindwa, ameenda, wewe usiogope. Ndio baadaye akaniambia, Dani, nimekutafutia kazi, unaweza ukaenda kufanya. Nikamwambia wapi? Akaniambia Kenya. Akaniambia nataka uende ukafanye kazi Kenya, lakini usimwage mtu yoyote, usimwage mtu yoyote. Unaenda kufanya kazi Kenya, lakini usimwage mtu yoyote. Nikamwambia kwa nini siage? Akaniambia ni kwa sababu unaweza ukaenda kule afu usipapende. Kwa hiyo utakuwa umeshawaaga watu, unaenda wewe usiage. Wewe nisikize mimi, mimi ni mzazi wako wa kiroho. Wewe nisikize mimi na kuongoza, siwezi kukupotosha. Nikamwambia sawa. Sawa, tukaanza safari, akanikatia passport, mimi nikamfuata rafiki yangu kwanza, nikamwambia rafiki yangu Yusufu, nimeambiwa kwamba niende Kenya lakini nisiage. Ninakuomba sitakaa zaidi ya mwaka mmoja. Ukiniona nimezidisha mwaka, jua niko kwenye matatizo. Kwa sababu nimeambiwa nisiage, kwa naanza kuogopa. Naomba usiseme kwamba niko, yani naomba usiseme kwamba niko wapi mpaka hiyo mwaka ukipita sijarudi nyumbani, ndio uende kutoa taarifa nyumbani ili nitafute na mumtafute Ruth aseme mimi niko wapi. Tukaanza safari, tukawa tumeenda. Tumesha, passport yangu ilikuwa imegongwa kukaa Kenya mwaka mmoja. Na mimi hapa ilikuwa imeandikwa kwamba naenda kusoma kwenye chuo kimoja kinaitwa Bungoma, ambacho ndo Ruth alikuwa yeye anakisoma iko chuo Bungoma Bible School. Ikagongwa mwaka mmoja, kufika Namanga pale ile miezi 6 ikapunguzwa, nikaambiwa nikifika kule Nairobi nikikaa baada ya miezi 6 ndo naweza nikaenda kurenew ile passport yangu. Kwa hiyo tukafika pale ikawa imepunguzwa, tukaingia kule. Tulipofika tukafika sehemu kwa huyo mama ambao alikuwa ndo bosi wangu. Ni mama mmoja ambaye ni bosi sana. Nilikutana na bonge moja la nyumba. Yaani bonge moja la nyumba. Yaani ile nyumba hilo mimi sijawahi kuliona. Jumba kubwa mno lina sebule mbili. Alafu kwa nje kuna vyumba vingine tena kama vitatu hivi. Yaani pazuri mno pale. Kwa hiyo tulipofika pale yule bosi akaambiwa huyu ndio kijana ambaye nilikuwa nakwambia siku zote, ambaye nilikuwa nakwambia nitakuletea, ndio huyu hapa. Sasa mimi nikawa najiuliza kijana ambaye alikuwa anaambiwa siku zote. Ina maana kabla hata mama hajaniambia alikuwa anamwambia kuhusu mimi. Sawa, mimi nikawa nanyamaza. Baadaye tulikuwa tumefika mida kama saa 11. Ilipofika mida ya saa 1:30 wakawa wamekuja wababa wawili na pikipiki. Walipofika pale wakawa wameingia ndani, wakatambulishwa, wakaambiwa huyu ndio yule kijana ambaye nilikuwa nawaambia, anaitwa Dani. Nampenda sana. Si ule mama akaanza, ule Ruth akaanza kunisifia pale. Nampenda sana, kwa hiyo atafanya kazi vizuri. Wale wa baba walikuja kwa ajili yangu tu pale kuonyesha kwamba mimi nimeshafika tayari. Kwa hiyo wakawa wako pale, baadaye tukawa tumekula chakula cha usiku, tukamaliza. Nikamwambia Dani nenda ukalale. Hapo tumeshakubaliana atanilipa shilingi ngapi kila kitu. Dani nenda ukalale. Chumba nilichoenda kulala hapo alipokaa mlango tu nauona, kama nenda kaingia pale nenda kalale. Nikaa nimeenda pale. Nikasali, Baba nakushukuru kwa neema yako, asante kwa kunifikisha huko salama. Nikajifunika kwa damu ya Yesu, nikaa nimelala pale. Wakati nimetulia wale wakawa wanaongea. Yule Ruthi nikamsikia anawaambia wale kwamba wasiongee Kiswahili wala Kiingereza, yani waongee Kikamba tu. Sasa nikajiuliza, mbona nawaambia hivi? Sawa, wakaanza kuongea. Kipindi wanaongea mimi niko zangu natafuta usingizi nilale. Sasa katika ile hali kutafuta usingizi
Jumanne wiki hii katika Simulizi utamsikia kijana Daniel atake kusimulia matukio halisi ya kutisha na ya kukusisimua yaliyomtokea katika maisha yake.
Akanifikisha kwenye kile chumba, akatumwa msaidizi wa mganga, kaenda makaburini, akaambiwa aende kule makaburini, aende akachimbe kaburi, apasue jeneza, atoe sanda, afu ile sanda aje nayo. Huyo msaidizi akaenda, akaja na sanda. Ile sanda ilikuwa na madamudamu, inaonekana huyo marehemu sio ilikuwa na majeraha. Ile sanda ikawa imetandikwa kwenye kile kitanda cha kamba ambacho nilikuwa mimi ndo nilala juu ya kile kitanda pale.
Ndani ya simulizi hii utapata kuyajua mazingira aliyoyapitia hadi kumpelekea kijana Daniel kuuzwa na watu pasipo yeye kujua ili atolewe sadaka katika ufalme wa nguvu za giza, yani kafara. Lakini pia atakusimulia ni jinsi gani na ni sababu zipi zilizomshawishi kumtoa kafara mama yake.
Unatakiwa uchome hapo, ukimuona mamako ametokea hapo, kufumba na kufumbua, namuona mama yangu, nashangaa namuona mama yuko mbele ya ile ngozi ya chui. Nikamchoma mama hapa kwenye moyo hapa. Nilipomgusa akarudi nyuma, akadumbukia kwenye ile ngozi ya chui pale, akapotelea mle.
Ni Jumanne ya wiki hii katika kipindi cha Saa ya Ukombozi kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio yake ni Alhamisi katika kipindi cha Nyota ya Asubuhi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tafadhali usikose.
Naam, ule usemi wa jambo usilolijua ni kama usiku wa giza, nadhani bila shaka umedhihirishwa wazi katika simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya pili ya kijana Daniel akituelezea kupitia simulizi yake. Na ndicho kilichotokea kuthibitisha maneno haya ya wahenga ambao wamekuwa wakituelezea, unaweza kaa na adui ndani mwako na akaweza kukudhuru kwa kuwa anakufahamu vyema na anafahamu wapi pa kuweza kukushikia. Na ndicho kilichotokea kwa kijana Daniel kwa kumwamini mtu asiyemfahamu, na ndiye aliyekuwa akifanya kila njia za kumchukua Daniel na kumpeleka kuzimu. Naamini tumejifunza mambo mengi sana katika sehemu yake hii ya pili ya kijana Daniel, ambaye amekwisha tueleza jinsi nguo hizo zinazonunuliwa na kuzivaa tu bila hata kuziombea. Lakini pia jinsi nguo hizi zinavyoweza kutuletea matatizo makubwa kutokana na ulimwengu wa giza wanavyozitumia nguo hizi kuwaunganishia watu na kuzimu. Lakini pia Daniel ametueleza kuwa ni jinsi gani alivyoweza kumshinda huyo mtu, yaani jini, alokuwa akifanya kila njia za kumuunganisha Daniel katika ulimwengu wa giza. Katika sehemu ya pili ya simulizi ya kijana Daniel, tumeona jinsi safari yake ya kwenda kufanya kazi nchini Kenya ilivyoanza. Je, Daniel alifanikiwa kuanza kazi? Lakini pia tutapata kufahamu, je, hayo mazungumzo kati ya mchungaji Ruthi aliyempeleka Daniel Kenya na mama ambaye alikuwa anatakiwa kumwajiri Daniel pamoja na wanaume walokuja katika jumba hilo la kifahari yalikuwa ni mazungumzo ya nini kumuhusu Daniel? Imani yangu ni kuwa utaendelea kuungana nasi wakati mwingine katika kufahamu mengi yajayo katika sehemu ya tatu ya simulizi yake Daniel, kama ambavyo ameendelea kutujuza hatua moja na hata nyingine. Basi ni kushukuru kwa kuwa nami muda huu, ingawaje bado unahitaji kuwa na muda mwingine mwingi tu wa kuendelea kufuatilia simulizi hii hata tamati yake. Msikilizaji, ni kuage kwa sasa, tukutane wakati mwingine. Kadhalika nikukumbushe kuwa kuna nakala mbalimbali za simulizi, kwa hiyo usisite kuwasiliana na muandaji wa simulizi hii Kadashi Peter Kadashi, ikiwa una simulizi, una maoni ama ukiwa unahitaji mojawapo ya nakala za CD, basi wasiliana naye kupitia namba yake ya simu ya mkononi ambayo ni 0675410549. Pia kupitia mitandao ya kijamii kwa YouTube channel yake ya KADASHI TV ambayo kwa sasa inapatikana. Hivyo basi hakikisha una subscribe ili kupata simulizi mbalimbali. Mimi ni Mary Gabriel, tukutane wakati mwingine.